Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Mambo vipi?
Shwari, kwema.
Safi. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Christopher Kamgisha Pantaleo.
Sawa sawa Christopher, tumeona sasa hivi klabu yako inafanya vizuri na umekuwa moja kati ya klabu ambayo ilikuwa naomba muda mrefu sana Yanga aweze kupoteza hata mechi moja. Unadhani kupitia Yanga kupoteza mechi na EF wewe umejihakikishia nafasi nzuri ya kwenda kuwania ubingwa?
Mimi na 100% sasa hivi nahisi kwamba ubingwa nitachukua, kwa sababu kama mtoto anaweza kumwadhibu baba, na mama, kwa sababu EF wale ni watoto wa, kama ni watoto wa Yanga. Sasa mtoto ameamua kumwadhibu babake, sasa unategemea nini? Anawezekana akachukua ubingwa? Hakuna kitu kama hicho. Mimi ndo la kwangu la msingi kabisa ndo nayosemea sasa hivi. Mimi na 99%, sawa. Hizi zingine tuachie wengine, lakini uhakika wa kufunga nani wa kuchukua ubingwa tunao.
Yanga wamejipanga, tumeona tayari kelele zimeanza kupitia vyombo vya habari, magazeti wakisema kwamba raundi ya pili wanaenda kufanya vizuri na baadhi ya wachezaji kuweza kuwaongeza. Unadhani kwenye hilo wanaenda kufanikiwa kutetea ubingwa wao tena?
Ujue kama sasa hivi kuna Yanga naona kama sasa hivi wanaanza kupoteana, kwa sababu kama mpaka juzi nimeangalia kwenye mambo ya mitandao mara Morrison sio amemkimbiza, utasikia mwisho wa picha kama wanaanza kumfukuza yule, mwisho wa siku utasikia mara Aziz Ki, mara utasikia sijui nani, ndio itakavyokuja kuwa, kwa sababu hawezi kuchukua ubingwa wakati wana migogoro ndani kwa ndani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kuna taarifa za Yanga kumkimbiza Morrison.
Kwa sababu si mitandao tunayo, tunaangalia bana, kocha kamkataa, kamkimbiza, katoroka sijui kwenye kambi. Sasa unategemea kuna ubingwa tena? Sasa striker unamkimbiza tena, unategemea nini?
Sasa yuko Mayele pale.
Mayele ndugu yangu, Mayele kwa ngoja kuulize kitu moja. Mayele wakati wanafungwa na wale jamaa, Mayele alikuwepo ndani. Nani huyo? Yani striker wote walikuwa wako ndani. Na mpaka kitu ambacho alishindwa kuelewa kocha, alifikiria kocha alifanya kama upendo, lakini kuvurugwa kwa akili yake, aliona labda akimwagilizia maji, ni nani alikuwa anamwagilizia maji?
Nkane.
Nkane. Alijua labda anaweza akafanya kitu, lakini hakuna. Ina maana hiyo yote moja wapo ya kuvurugwa. Wachezaji gani ambao hajaingiza ambao anawaamini?
Ilikuwa lakini mechi ilianza, tumeona kocha alianzisha wachezaji ambao hawakuweza kutengeneza nafasi kwa striker kushinda, kwa sababu tuliona ile mechi Mauya alianza pale, ikiwa ile nafasi labda angecheza pale Aziz Ki, tukaona pia yani katikati Yanga kama walikuwa wamepoteana, tofauti tulivyowazoea. Angekuwepo Faisal angecheza, lakini kama mbadala wa Faisal hatakuwepo, angekuwepo angeanza Aziz Ki. Labda kwa kitu ndio ambacho kilionyesha kupoteana.
Yaani ngoja nikwambie, swala la mpira ni kama unavyoiona kamari. Unapoingia kwenye kamari uhakikishe kwamba muda wote naweza nikapigwa. Lakini sasa yule mwamba alivyokwenda pale, alivyokuwa anakifikiria kabisa, mimi hapa naenda kushinda. Sasa mwisho wa picha alipopotea katika zile njia, kila akiweka njia zake zote zinablokiwa, akaona da, sasa hapa nishavurugwa, ndo akaanza kuingiza mara watoa tu, sio kamtoa nani, sio kamuingiza nani. Yani tayari ni hata mfumo wale wanaoingia hawezi kwenda nao, tayari kwamba walishapoteana. Watatumia uwezo wao ndio binafsi na nini, lakini haiwezekani. Ukishapotea kwanza unapotea kocha wewe mwenyewe nje, hata wale wote unaokuja kuingiza ndani hawezi kufanya lolote.
Sasa Mayele mpaka sasa ndiye ambaye kinara anaongoza kwa mabao. Una kitu gani cha kumwambia Mayele kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Tunaona tunaenda kwenye raundi nyingine tena.
Ujue Mayele, ujue katika timu ya Yanga ukimkamata Mayele ukamkamata Faisal, mi sioni kwamba kuna mtu mwingine. Aziz Ki sometimes naona kama anarukaruka tu, mara ameenda huku ameenda huku ameenda huku, lakini ukimkamata Yanga Mayele, Aziz Ki, nani Faisal, hakuna mtu mwingine. Na ukizingatia katika Timu ya Yanga ndio watu wanasema oh, sijui nini ameingia kwenye sijui playoff sijui ya nini huko, wanajua wao huko. Lakini sasa tayari kwanza ni sasa kama unakuwa unatumia simu kama hii, lakini mwisho wa siku unakuja unashuka unatumia kiswaswadu. Ndio kama Yanga ilivyo sasa hivi.
Lakini ukizungumzia kwenye hilo, Yanga ishaikosa wachezaji watano na ikaperform vizuri. Simba tunaona akikosekana Chama matokeo yanakuwa kidogo ya tia maji tia maji.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga kwa hivi sasa, nani Simba kwa hivi sasa na wengi wao ni majeruhi na nini, lakini Yanga inatia nani, Simba inatia moyo. Ina maana kwamba kupoteza kwa huyu nani mtu mmoja utakuta inashinda goli moja, lakini anashinda. Lakini sasa watu wako wote ndani, hakuna mtu mwenye maumivu, hakuna nani, lakini goli hakuna. Si bora Yanga tu ambao, si bora Simba tu ambao ana nani kidogo, hata
Lakini sio wale waliwakosa wachezaji watano walishinda mechi zilizopita.
walimkosa nani na nani?
Walimkosa Aziz Ki, wakamkosa Morrison, wakamkosa golikipa Diarra, wakakosa na wachezaji wengine walikopo kama wawili hivi.
Ndio. Aha. Ujue hiyo ni focus ya mchezo na kwamba mfumo wa mchezo waliotumia labda na wale watu walikuwa hako makini nao, lakini na wenyewe sasa hivi mi nawaambia kabisa kama mshabiki wa Simba, wewe dili Mayele, Faisali, kwa sababu mpaka Simba inachukua nani, Yanga inachukua ubingwa. Ukiangalia mtu aliyefunga magoli mengi ni nani? Ni Mayele. Ukiangalia nani mtu aliyejaribu kufunga Faisali. Je, amekamatwa Faisali? Kuna kitu kilipatikana? Amekamatwa Mayele, kuna mtu kinachopatikana? Hakuna. Sasa pale Simba mimi sielewi, sijui unamkamata nani, kwa sababu hatuna guarantee sasa hivi. Tunasema nyani mzee kule akiingia tu sasa hivi ndo balaa. Sawa? Ukiingia kwa ujue bwana, katika kuna watu walibarikiwa duniani. Chota Clatous Chama Mwamba wa Lusaka pala akisimama. Mimi sijui kama Tanzania nzima kuna mtu ana roho kama yule jamaa.
Asante sana kwa maoni yako.
Yule mwamba. Mimi uongo zambi, hata nikilala hivi nikiamka nikimwangalia, mimi naomba Mungu anipe roho kama ya mwamba Chota Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Sasa.
Ujue ni wachache sana. Yule alitakiwa awe kama striker, mtu wa kufunga, lakini yule ile nafasi ile haitaki, anakubali na nafsi yake. Hivi kuna mtu anajua kabisa ile goli lile, lakini anakuambia bana, chukua fungeni wewe, hata kama wewe huwezi, lakini yeye anakuambia bana, chukua. Sasa Yanga nani anaweza kufanya kitu kama hicho? Mayele mwenyewe mpaka juzi anashindwa kufunga, anataka afunge yeye.
Sababu ni striker ndo wa mwisho maliza.
Sasa striker, unajua kuna vitu vingine ambavyo unaviona kabisa mimi hapa siwezi, lakini yule anafunga. Je, kwa nini mkatalie? Mpe mpira afunge, unasaidia timu yako. Wewe kufunga sio sababu. Umenielewa vizuri? Kufunga sio sababu. Kama ingekuwa ni sababu, Chama ile juzi bana, ngoma ameisogeza imekuja.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.